Ujambo, karibu kwenye Salama, na kabla sijakuelekeza nani mgeni wangu na kabla sijakushukuru kwa kusikiliza podcast yetu, kama unakuwa unafanya hivyo, ningependa kukuambia jina la kinywaji changu. Very interesting, okay? Inaitwa Jogoo Bikra. Menyu mpya kutoka Kuku Kuku ya Kalito na washikaji zake wamekaa chini wakachagua majina wakasema hiki kinywaji kiitwe Jogoo Bikra, na kile ambacho mgeni wangu anakunywa kinaitwa Jogoo Bikra, lakini cha kwake ni strawberry, ya kwangu hii ni ya pesheni. Mimi naitwa Salama. Leo kwenye kipindi ni Salama na Edo Kumwembe. Mambo?
Bwana poa.
Unachekacheka nini sasa?
Jina. Oh, hujui. Oh, hujui.
Ushakutana na Jogoo Bikra she?
Ah, aisee sijawahi. Itabidi nianze kufuga kuku.
Unajisikiaje lakini?
Aisee najisikia vizuri kuwa kwenye hii nyumba.
Asante. Nakumbuka tulikualika Edo kwenye ufunguzi. Unakumbuka?
Nakumbuka nilikuwepo.
Samaki samaki pale. Ulishawahi kufikiria kwamba tutakualika?
Nilijua mbele ya safari. Yeah,
Nice.
nilijua utafanya varieties. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanamjua Salama sana katika entertainment zaidi, yani mambo yako ya muziki muziki, lakini
Ndiyo. Na nakumbuka uliniandikia message siku ya pili asubuhi.
nikakwambia wewe mbona utajilimit sana?
Ndiyo.
Lakini nikiangalia hapa his faces ziko tofauti.
Ndiyo.
Maanake hii hata kama huwezi kusema hata kama ni pilau hii kwa viungo ambavyo vipo, yani kwa mseto umepitiliza.
Mseto baba. Asante. Na tunataka tufanye hivyo, asante.
Yeah, which is very good.
Tunataka tufanye hivyo zaidi na zaidi kwa sababu kuna watu ambao wanaleta tofauti katika jamii lakini hawajulikani. So sisi ni kazi yetu kuwaleta kwa watu wengine.
Kabisa. Safi sana.
So wewe unadhani watu wanakufahamu kwa sababu gani?
Yeah, mimi watu wananifahamu kwa sababu mbili. Nimekuja kugundua sababu ya kwanza, watu wanakuona mara nyingi. Unajua kuna mtu anaonekana mara nyingi, hata mwenda wazimu ameonekana kwa miaka mingi, kwa hiyo unakuwa ni famous face. Alafu kuna unafuatilia unafanya nini. Kuonekana, maana mtu mwingine hapendi mziki kabisa, lakini sura ya Juma Nature imempitia sana to the extent unamkuta mzee, mtu mzima kabisa, kwambia huyu kijana namfahamu, anafanya nini, anaweza asijue sana, lakini ni famous face. Kwa hiyo inawezekana wengine kwa sababu wameniona mara nyingi on TV tangu wakati huo, wengine wakiwa vijana vijana, kwa sababu na mimi siona ndevu zinakuwa nyeupe, umri unasogea.
Ndiyo.
Alafu pili, kuna wanaonifahamu nafanya nini, which is niko katika hii industry ya uandishi wa habari kwa maana printing na electronic kama hivi on TV, kuchambua mechi mara nyingi sana, kwenye redio, kualikwa sehemu mbalimbali ya na wako interested na kile ambacho labda nakiandika au nakiongea. Kwa hiyo hii ni part 2, maana kuna wengine hawakufahamu, wanakufahamu kwa sura alafu hawajui sana nini unafanya.
Ndiyo. Uko kuwa famous face kumeshawahi kukuingiza katika matatizo ama kukutoa katika matatizo?
Nadhani kunitoa kwenye matatizo zaidi ya, imekuwa ni kitu ambacho kinatokea mara kadhaa, ingawa sipendi kuingia kwenye matatizo. Unajua kuna mtu ukishakuwa famous face unapenda kujiingiza kwenye matatizo ili baadaye ujimwambafai kwamba unaweza ukatoka kwenye matatizo. Bado naamini ile ile kwamba you have to be a role model. Yeah, kwa hiyo imewahi kunitoa kwenye matatizo kadhaa.
Okay. Shughuli ya uandishi nataka tuanze Edo, eh? Kwa sababu siku hizi dunia ilivyokuwa kiganjani, mara nyingi sana hatupendi kusoma vitu virefu virefu. Tunapenda kusoma vitu vifupi vifupi. Nini kilikuvutia wewe kuandika? Na nataka uniambie ile article yako ambayo unaandika. What is it about? Usually inakuwaga ni sports tu ama unakuwa unafanya na vitu vingine? Na nini kilikuvutia hasa mpaka ukaanza kuandika?
Kilinivutia kwa sababu nilikuwa napenda kusoma maandishi mazuri. Yaani waandishi wazuri nilikuwa napenda sana kuwasoma. Na sasa sijui kwa nini nilikuwa napenda kuwasoma, nadhani hiyo ni asili yangu tu. Sina sababu hiyo.
Nyumbani labda?
Nyumbani, lakini kuna watu wangapi wana majumbani kwao na kuna vitabu, kuna magazeti, lakini hawavutiwi kusoma. Kwa mimi nadhani tu ni damu yangu. Kwa napenda sana kusoma, baba akileta magazeti ya Uhuru, Mfanyakazi, Mzalendo. Vitabu vya Kiingereza nilikuwa sielewi, lakini vya Kiswahili kina Ben Mtobwa, Musiba, waandishi wengi mahiri wa zamani, kina Amir Rajabu na wengineo. Na hao walikuwa ni waandishi wa vitabu. Alafu kuna waandishi wa magazeti kina Mbwambo, Salva Luimam, huyo ambaye alikuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu. Those days walikuwa wanajua kuandika. Alafu kuna kuandika kama kuandika, alafu kuandika kama yani kwa utamu zaidi.
Ile ndio nilikuwa napenda mimi. Kitu kilichoandikwa vizuri, afu nikajikuta na mimi naweza kuandika vizuri.
Lini ulijua unajua kuandika vizuri?
Na ndicho kitu ambacho kiliniingiza kwenye uandishi, kwa sababu nilikuwa naweza nikaandika vitu vyangu mwenyewe nikilinganisha na watu ambao walikuwa na byline kwenye magazeti wapi, naona mbona waandiki vizuri hawa. Kwa hiyo nilijua kuwa naweza kuandika vizuri kutokana na watu kutojua kuandika vizuri.
Nice.
Wao ndio walini encourage niandike, kwa sababu sikusomea uandishi wa habari hapo. Kwa hiyo nikawa naandika, alafu watu wanapenda the way ninavyoandika. Watu tu wakawa wanapenda sana, nikajua mwanzo unakuwa unajua hujiamini, lakini watu wakizidi kupenda kusifu, kupenda kusifu, unajua kwamba najua kuandika. Isikuletee kiburi, lakini inabidi kuencourage, kwa sababu ukishaweka standard yako hapa, inabidi utoke hapa kwenda juu, sio utoke hapa kushuka chini. Kwa hiyo ndo nikajitumbukiza zaidi.
Okay. Nice.